Kuna Banana Zorro, kaka yake na Maunda Zorro. Bana, pole kwanza sana kwa msiba.
Asante, pole pia. Yeah.
Asante sana. Tulipata nafasi ya kuzungumza, nadhani umetuelezea namna ambavyo ulipata taarifa na ulipokuwa na kila kitu. Sasa tunatamani kufahamu na Watanzania wanatamani kufahamu na wote ambao ni mashabiki wa Maunda, mashabiki wa Banana pamoja na mzee Zorro, nini ambacho kinafuata sasa? Taratibu zikoje, ratiba zikoje kwa ajili ya kupumzisha mwili wa ndugu yetu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kikombe ambacho ametupa, na tunawashukuru pia watu wote ambao wameendelea kututumia salamu za pole na rambirambi. Kikubwa tumeshtushwa sana sababu jana jioni tulikuwa pamoja kwenye msiba wa rafiki yetu mwingine na tumeachana saa 12, na wakati anarudi nyumbani kwake, kwa sababu alibaki na marafiki wengine, wakati wanarudi nyumbani kwake around saa 3 saa 4 ndo akapata ajali, na ajali imepata maeneo ya mtaani kwake, umeelewa? Yeah, sio mbali sana, kama like 5 minutes drive kutoka hapo alipata ajali mpaka nyumbani kwake. Kwa hiyo ni hivyo, lakini taarifa mpaka sasa ilivyo, msiba uko hapa nyumbani kwa mzee Kigamboni hapa Maweni, mtaa Kisota, msiba upo hapa na mazishi yatafanyika nyumbani kwake Twangoma, nyumbani kwake Maunda Twangoma. Yeah.
Ambapo itakuwa ni lini hata?
Itakuwa ni Jumamosi. Yes. Kwa hiyo ratiba zitaanza hapa kuanzia asubuhi, then around saa 6 saa 7 tutaelekea huko nyumbani kwake.
Kuwa ngumu sana, ngumu. Kibaya zaidi, yani ndani ya miezi miwili napata misiba miwili mikubwa. Niliondokewa na kaka yangu mwezi wa kwanza tarehe 13 hiyo hiyo. Leo ni tarehe 13 mwezi wa 4. Da, kwa kweli sijui hata cha kusema.
Pole.
Pole sana.
Ndo kazi ya Mungu, wote ndo tunaenda huko tunajua, lakini ndo hivyo, Mungu kampenda zaidi.
Na kuna taarifa zinasema kwamba alikuwa ni mjamzito, ni kweli?
Hapana, sio kweli. Hiyo ni mama watoto watatu. Sitegemee ukiwa mama watoto watatu, haya maumbile ya kike nadhani unayafahamu, sio modo tena, hiyo ni mama. Kwa mtoto wa kike kufika miaka 36 ni umri kidogo, hakuwa mjamzito.
Um,